Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia hili si la kufurahisha, bali ni la kuhuzunisha. Naam, ikhwata alislami wal iman, alaghlabiyatu minna nafrahu wa namrahu bimururi alayami وانتهاء السنة، بحيث أن الأصح هو أن نحزن وليس أن نفرح. Ndugu yangu Muislam, tathmini yaonyesha wengi wetu tuna tabia ya kushangilia, tuna tabia ya kufurahia kwa kile kitendo cha masiku kukatika, miezi kusonga mbele, miaka kusonga mbele. Hii imekuwa ni kawaida yetu wanadamu wote kufurahia miezi kusonga mbele, miaka kusonga mbele, ambapo kilichokuwa sahihi kabisa mwezi unapopinduka hupaswi kulifurahia, bali uhuzunike kwa kuisha mwezi ule. Mwaka unapokwisha hupaswi kupiga shangwe wala vigelegele, hupaswi kufurahia hilo, bali unapaswa ushike tama, utafakari na uhuzunike. Masiku yako yanazidi kukatika, umri wako unazidi kuisha, eti wewe unalifurahia hilo. Hakika hili ni jambo la ajabu sana. Wa khutbati lyauma, na khutba yangu ya leo, la aqsidu takalluma an ayyihima al-asah almiladiya am alhijriya. Leo sikusudii kuzungumzia mwaka gani ulio sahihi, miladiya tangia Nabii Isa alayhi salam alipozaliwa, au hijriya tangia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Makka na kuelekea Madina. Mimi leo sikusudii kuambia mwaka upi uko sahihi na upi hauko sahihi, na Muislamu ashike lipi, liannahu ma'rufun 'inda al-jami' anna taqwimana huwa bisanati al-qamariyya wa laysat bisanati ash-shamsiyya, kwani wengi wetu tunafahamu usahihi uko wapi, na sisi kalenda yetu kama Waislamu huzingatia kutokana na kuandama kwa mwezi na wala kuhusiana na machomozo ya jua. Naam, almiladiya, mwaka huu ambao unaitwa miladiya.
23. Baada ya masiku machache tunatarajia kumaliza mwaka huu wa miladia, ambapo mwaka huu wa miladia AD waliotuwekea tarehe hizo wao wanazingatia masala ya jua, lakini huu mwaka uliopendekezwa ukawekwa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtoa rai hiyo ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na walibishana sana, wakavutana sana. Kuna wako waliopendekeza tarehe ya Kiislamu, kalenda ya Kiislamu tuiweke kwa mujibu wa ile siku alipotumwa Bwana Mtume, na wako waliosema tuiweke kwa mujibu wa ile siku aliyozaliwa Bwana Mtume, na wako waliosema siku hii na ile. Lakini kwa makubaliano ya masahaba kwa pamoja, tena Mtume akiwa hai, wamekubaliana waweke ile siku alipohama Bwana Mtume kutoka Makka kwenda Madina, ikafanywa kuwa ni tarehe mosi, na mpaka hivi leo ni mwaka 1445. Siko huko, wengi katika Waislamu tunajua tarehe ipi sahihi inayokwenda kimaumbile, inayokwenda kiakili na inayokwenda kimaandishi. Nitakupa ushahidi mmoja tu kuonyesha huu mwezi wa kizungu sio babu, mwezi wa kizungu sio. Ushahidi katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1913 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1080, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba siku moja, inna ummatun ummiya, sisi manabii na mitume katika hikma za Mola hatukwenda shule, hatujui kusoma wala kuandika, ijapo tuna elimu kuliko viumbe wote. Kisha akatuambia mwezi ukoje, akasema la naktubu wala nahsub, sisi hatuwezi kuandika wala kuhesabu. Manabii na mitume, ashahru hakadha, lakini mukae mukifahamu mwezi hasa uko hivi. Angalieni mikono yangu. Akafanya mara ya kwanza maana yake 10, akafanya mara ya pili maana yake 20, akafanya mara ya tatu maana yake 30. Kisha akarudia tena akasema wahakadha, na mwezi ni hivi. Akafanya mara ya kwanza 10 la kwanza, akafanya mara ya pili 10 la pili, kisha akabana moja akafanya mara ya tatu. Ina maana 29. Bwana Mtume anatuambia je, kwa mujibu wa mafundisho ya manabii na mitume, mwezi ni masiku mawili tu, ama uishe kwa masiku 29 au uishe kwa masiku 30 tu. Miezi ya wenzetu kuna mdogo kuliko wote, kifaranga anaishia kwa siku 28, mzee Februari, na kuna anayeishia kwa siku 29, na kuna anayeishia kwa siku 30, na kuna mzito kweli kweli, bwana mkubwa mzee Disemba anaishia kwa siku 31. Hayo katika Uislamu hatukufundishwa. Uislamu tumefundishwa mwezi ama ni masiku 29 au masiku 30 tu. Haya mambo manne wao wanayo, siku 28 au siku 29 au 30 au 31. Wamezidisha wenzetu, hilo halipo katika vitabu vya manabii na mitume. Kwa hiyo mimi siko huko, ushahidi mmoja nimekupeni tu Ili muweze kuelewa usahihi uko wapi, kwa sababu wanaweza wakatokea wakutokea wakasema badala kutueleza hilo na tueleza mengine. Lakini kwa taarifa yako, mimi ni katika maimamu ambao siendeshwi na maamuma, mimi naendeshwa na Qur'ani na Sunna. Nitaongea maamuma wangu wakifurahi he wallah, wasipofurahi he wallah. Siku imamu akiwa maamuma, maamuma wakawa imamu, ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo tosheka na hili moja. Na kwa bahati mbaya tu Waislamu wengi miezi yetu ndio hiyo, ndio inaitwa miezi ya mishahara, miezi ya mishahara. Tayib, innama qasdi alyawma, leo nataka kusudio langu, kusudio la khutba yangu, huwa an udhakkira jamia an-nas anna inqidaa al-ayyam wal-asabi'i wash-shuhuri bal was-sanati amrun la yufrihu al-adhkiya bal yubkihim wa yuhzinuhum dhalik. Leo kusudio langu nataka niwakumbushe watu wote ya kuwa kitendo cha masiku kuisha, mawiki kuisha, miezi kukatika, miaka kukatika, haya hayawezi kuwafurahisha wale wenye akili, wale wajanja kweli kweli, wao hawawezi kulifurahia hilo, bali hilo litawaliza, litawahuzunisha. Mnajua kwa nini? Kabla sijasema kwa nini, naomba nikupeni kisa kidogo sana. Wakati Suratu Nasri inateremka, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dini imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, nimeitimiza neema zangu juu yenu. Masahaba wote wanakumbatiana na kufurahi, alhamdulillah, huu ni ushindi. Kasoro mwanamume mmoja tu, jemedari mmoja tu, hodari mmoja tu, kichwa mmoja tu, genius mmoja tu. Yeye akaanza kuangusha kilio, akaanza kulia. Masahaba wakashtuka, wakasema huyu babu vipi, mbona anataka kutuharibia mood? Uislamu umekamilika, neema imetimia, ushindi umekuja, Uislamu utasambaa kweli kweli. Jambo la kufurahia, yeye analia. Mnamjua alikuwa ni nani? Ni As-Siddiq Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Walipomfuata wakamuuliza, kwa nini unalia? Kwa nini unahuzunika wakati leo ni siku ya furaha? Akasema, nyinyi hamjui dini kukamilika, neema kutimia, ushindi kupatikana, hili ni jawabu tosha la kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hana masiku tena, hatunaye, lazima aondoke arudi kwa Mola wake. Wao wanafurahia ushindi, yeye genius kichwa kenda mbali zaidi, akasema baada ya hili bwana mkubwa hajaja picnic, hajaja kufanya tour, kaja kulingania. Kama ulinganiaji umekamilika, bwana mkubwa ataondoka. Na mwenye akili kweli kweli hawezi akasubiri saa 6 usiku na baruti yake feki, eti nimeuona, tumeuona. Babu, kichwa chako hakiko vizuri. Kama uko vizuri babu, lazima uhuzunike. Ni miaka mingapi sasa unasherekea? Miaka mingapi sasa unafurahikia? Umeshawahi kujiuliza ya kuwa umri wako uko vile vile, umestack vile vile, au unasogea? Unafurahia umri wako kusogea, unafurahia umri wako kuisha, unafurahia kuendelea Bali ni la kuliza. Kwa nini? Msikilize mwana wa chuoni mmoja wa Kiislamu anavyotuambia. Anatuambia maneno yaliyokwenda zaidi ya shule. Anasema, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali fa'mal li nafsika qabla al mauti mujtahida fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, hakika sisi wanadamu tuna tabia ya kufurahia pindi tunapoyakata masiku, lakini tumesahau moja, wa kullu yawmin mada yudni min al-ajali, na kila siku unapoikata siku ikaisha ikaenda nyuma yako, kila unapokata mwezi ukaisha ukaenda nyuma yako, ukaukata mwaka ukaisha ukaenda nyuma yako, yudni min alajali, ndio wewe unakaribia zaidi ahadi yako ya kuelekea akhera. Hili si la kufurahisha, bali hili ni la kuhuzunisha. Kila mmoja wetu anafahamu ya kuwa umri wake unasogea, masiku yake yanasogea, na umri unaisha, na umri umekadiriwa babu, na kila mmoja amekadiriwa na Mola wetu mlezi kadri ya Allah alivyomkadiria. Utake hivi ndivyo ilivyo, na usitake hivi ndivyo ilivyo. Kila miaka inapokwisha, kila miezi inapokwisha, kila masiku yanapokwisha, mimi na wewe ndio tunazidi kulisogelea mwana ndani mashimo yetu na makaburi yetu. Je, hili la masiku yako kuisha, umri wako kupungua, kuzidi kulisogelea mwana ndani shimo lako, kaburi lako, la kufurahisha, la kuhuzunisha? Jawabu la kuhuzunisha. Baruti za nini? Kelele za nini? Shangwe na vigelegele vya nini? Alhamdulillahi rabbil alamin, nimeuona. Babu, hujauona bado. Siku zako zinakwisha. Ungelikuwa una macho ya kuona usingefurahia, bali ungelia na kuhuzunika ya kuwa miaka yangu inakatika, masiku yangu yanakatika, na baya zaidi hujui umekata masiku mangapi na umebakisha masiku mangapi. Msikilize Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa ardah anavyotwambia. Anatuambia, irtahalat ad-dunya mudbira wartahalat al-akhiratu muqbila wa likulli wahidatin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala 'amal. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib anasema, jamaa, dunia imekwisha funga virago vyake na inaondoka, inatupa migongo, inatupa mgongo. Na akhera pia imekwisha fungasha virago vyake, haitupi mgongo bali inatupa uso, inatujia. Na kila mmoja katika dunia na akhera vina watoto wake. Dunia ina watoto wake, akhera ina watoto wake. Sayyiduna Ali anasema fakunu min abnai al-akhirah, basi kuweni miongoni mwa watoto wa akhera. Wala takunu min abnai dunya, wala msiwe katika watoto wa dunia. Kisha akamalizia akasema fa innal yawma amalun wala hisab, kwani leo duniani tunatenda, duniani ni utendaji, hesabu ni akhera.
Wala amal. Akhira ni mahesabu tu, ni ukaguzi tu, na mkaguzi mkuu ni Allah jalla fi ula, na hakuna tena matendo. Haya ndo maneno aliyosema Sayyiduna Ali, maneno yaliyokwenda zaidi ya shule. Msikilize mwana wa chuoni mmoja anatuambiaje: nasiru ila al-ajali fi kulli lahdhatin wa a'maruna tutwa wa hiya marahilu. E wanadamu, tufahamu ya kuwa kila kukicha tunayaendea ahadi zetu za kufa, na umri zetu zinazidi kukunjwa kunjwa, na umri zetu ni awamu awamu. Naam, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kama hili halikutoshi, hebu sikiliza mwana wa chuoni Al-Fudailu ibn Iyad. Siku moja alikutana na mtu, qala lirajulin, Al-Fudailu ibn Iyad, siku moja alikutana na mtu akamuuliza, kam ata alaika, una umri gani? Una miaka mingapi wewe? Yule bwana akasema situna sana, nina miaka 60. Al-Fudailu ibn Iyad angelikuwa mbongo angemwambia hakika umekula chumvi nyingi sana, lakini alimwambia maneno mazito sana. Hebu sikiliza maneno aliyomwambia: kam ata alaika, umri wako ni miaka mingapi? Yule bwana akasema situna sana, nina miaka 60. Al-Fudailu ibn Iyad alitamka maneno mazito mpaka yule bwana akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maneno gani kasema? Hikma gani kasema? Yapi na kipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La ilaha illa Allah waliyus salihin. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Kipi kilichotokea? Kipi alichomjibu yule bwana alipomuuliza kam ata alaika, una umri gani? Una miaka mingapi hapa ulipo? Yule bwana akasema situna sana, nina miaka 60. Kipi alichokisema Al-Fudailu ibn Iyad mpaka yule mtu mzima aseme inna lillah wa inna ilayhi raji'un? Al-Fudailu ibn Iyad akasema fa anta mundu 60 sana tasiru ila rabbik, ukaya ukifahamu ya kuwa hakika yako wewe kwa kitambo cha miaka 60 bado unatembea kumwelekea Mola wako. Wewe unafurahia umri, nimekula chumvi nyingi. Huyu bwana anamwambia ukaye ukifahamu wewe sasa ni miaka 60 unatembea unaelekea kwa Mola wako. Nini maana yake? Maana yake unazidi kusogea na kumsogelea Mola wako. Iko siku utaondoka duniani, kwa sababu unazidi kuyakata masiku yako.
Yule bwana aliposikia maneno haya, Al-Fudail ibn Iyadh akamwongezea tena lingine, akamwambia yushiku an tablugha, pana karibia wewe kufika safari yako. Wewe ni miaka 60 sasa uko safarini, bado haujafika na unakaribia kufika kwa Mola wako mlezi. Yule bwana akasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Naam, umri ni neema kubwa sana, na ndio maana ni miongoni mwa neema ambazo utaulizwa kwazo siku ya Kiyama. Katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 2417, msikize Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisal, kamwe unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama kwenda kulia wala kushoto, kwenda peponi au motoni, mpaka kila mtu aulizwe maswali manne. Sikiliza swali la kwanza, an umrihi fima afnah, umri wako uliumalizia malizieje? Kama umri wako uliumalizia kwa sababu ni kada mzuri wa chama fulani, ya Rabbi mimi nilikuwa chipukizi, ya Rabbi mimi nilikuwa ni kada, umri wangu nimeumalizia huko. Kama umri wako uliumalizia kwenye soka, ya Rabbi nilikuwa ni utopolo kindakindaki, ya Rabbi nilikuwa katika makolo kindakindaki. Lazima uende kujibu umri wako uliumaliziaje maliziaje. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, wa an shababihi fima abla, ujana wako. Sikiliza kijana, sikiliza HB handsome boy. Uhandsome haudumu babu, iko siku utachakaa babu, misuli itakwisha babu, kifua kama cha ukuta kitayayuka babu. Wa an shababihi fima ablah, na ujana wako utaulizwa na Mola wako face to face. Ujana wako uliuchakaza kwenye nini? Sikilizeni makada wa chama, sikilizeni makada wa vyama mbalimbali, sikilizeni wapenzi wa soka mbalimbali, wapenzi wa timu mbalimbali. Timu yako ikifungwa unalia, babu mzima, mtu mzima wa Kiislamu analia, hatuna refa sisi, hatuna si nani, si mnamta refa, si mnamta kocha. Hujawahi kulia kwa ajili ya dini yako, hujawahi kulia kwa ajili ya Qur'an, hujawahi ukaketi ukakumbuka neema za Mola wako juu yako ukanyanyua mikono mbinguni machozi yakakutoka. Hujawahi kulia kwa sababu ya Mtume Muhammad. Timu yako inafungwa, tukubali hii haiwezekani, wamebebwa. Kabebwa nani? Unacheza wewe, pesa unapata wewe, wachezaji unawashangulia, mwanangu, wanapata hela nyingi sana. Na Tanzania sasa hivi hatujambo, tunajua kuwalipa vijana kisoka, na walipaji wote wa pesa kwa wachezaji wa mpira na wao wakae wakijipanga kuulizwa siku ya Kiyama na Mola wao. Hayo kayasema nani? Kayasema Mtume Muhammad babu. Sikiliza sasa swali la tatu, wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqa. Swali la tatu, wenye mali wote watasogezwa katika mahakama ya Allah, wataulizwa umeichuma chuma vipi, umeitoa toa vipi? Ya Rabbi, Benki ya Dunia, riba ya Rabbi, umetoa vipi? Ya Rabbi, Simba na Yanga. Kazi kweli kweli. Ni nani tajiri wa Kiislamu leo anamlipa imamu wa msikiti milioni 1? Subutu. Nani katika matajiri wa Kiislamu aliyesema nawapangilia mashehe watano wanaofanya kazi ya Allah nitawalipa mishahara? Wote wamewekeza, hawa kwenye mziki, hawa kwenye mipira.
Hii ni biashara, huyu shekhe hajui business. Hii ni biashara, sisi tunapata pesa. Ala, biashara. Haya, biashara na Mola wako mbona huitaki? Biashara na Mola wako mbona huitaki? Au hukusoma Qur'an we babu? Au hujui kama Qur'an nasema kuna biashara na Allah? Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, je, niwaelekeze juu ya biashara ambayo itawaepusha na adhabu kali siku ya Kiyama? Tu'minuna billah, mumwamini Allah ukweli wa kumwamini. Watujahiduna fi sabili, na mpigania dini ya Allah, njia ya Allah. Wangapi wanapigania njia za Allah? Na wako siku hizi wanakuambia sisi tumeambiwa kutoa kwa siri. Ushajui nini? Sisi mambo yale tunayafanya dhahiri ni biashara, mambo ya dini tunayafanya kwa siri. Hakuna siri kwa taarifa yako babu. Ukifanya jema watu watasema, ukifanya ovu watu watasema. Hao hao unaowasaidia watakusifia kukuombea dua na wengine watasikia. Hakuna siri, unachomoka kimataifa tu kwa taarifa yako. Kwa hivyo swali la tatu, mali yako umeipataje pataje na umeitumiaje? Jipangeni na hilo. Huko nyuma takriban miaka 10 na kitu katika mimbari hii niliwahi kutoa mada, kuna haja ya kuirejea na kugusia ni hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema hivi, maskini mafukara wataingizwa peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500. Hata tajiri kama anastahiki kwenda peponi anawekwa pause, kutesa kwa zamu, maskini tangulieni, miaka 500 ndo wanaingia hao mababu. Watakuwa wapi ya Rasulullah? Akasema wa ashabul jiddi mahbusun, na wenye fedha fedheha watafungiwa selo maalum mpaka maskini wakatese. Baada ya miaka 500 ndo wanaingia wao tena, ikiwa wanastahiki kwenda. Kama wastahiki mkomoto. Tumia akili ya kuzaliwa tu. Kila unapokuwa na pesa nyingi, hesabu yako ni nyingi. Kila unapokuwa na utajiri mwingi, hesabu yako ni nyingi. Ukaguzi wako ni mkubwa. Fikiria hapo ulipo, unapoleta mkaguzi, auditor, akakufanyia auditing, akakupatia auditing reports, anachukua masiku mangapi kukagua mali zako tu? Masiku mengi. Babu wa akhera utasimama sana kwenye mstari wa foleni, utakaguliwa kwelikweli. Na Allah ajui kama huyu ndo alikuwa tajiri wa Tanzania, huyu ndo alikuwa top ngapi Afrika nzima, huyu ndo Bill Gates, hajui. Utachomeshwa mahindi pale kupita maelezo. Mwisho Bwana Mtume anasema katika hadithi hii, wa an ilmihi madha amila bih, na lazima ulizwe juu ya elimu yako, ujuzi wako, maarifa yako, umeyafanyia nini, umewasaidia vipi watu wako na umma kwa ujumla. Waislamu, katika sura ya 9 Tauba aya nambari 36 Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kumaliza mwaka ni miezi 12. Fi kitabillah, hayo Allah amekwisha yaandika katika kitabu chake, yauma khalaqa samawati wal ard, tangia ile siku anaumba mbingu na ardhi, mipango iliyokwenda zaidi ya shule amekwisha pangilia kwamba mwaka ili uishe ni lazima sharti miezi 12 ishe. Na miezi 12 inaishaje? Kuna mwezi una masiku 29 na kuna mwingine una masiku 30. Hivi hamjiulizi Ramadhani kila mwaka inashuka? Mwaka jana April, mwakani insha Allah, Allah tufikishe salama salmin, tukiwa na afya na siha njema, tukiwa wazima, tuseme amin. Ni Machi. Hujiulizi kwa nini Ramadhani inarudi nyuma? Kiuhalisia hairudi nyuma, bali mwezi wa kizungu ni mkubwa kuliko mwezi wa Kiislamu.
Na mwaka wa kizungu ni mkubwa kuliko mwaka wa Kiislamu. Mwaka wa kizungu unaisha kwa miaka 364. Mwaka wa Kiislamu unaisha kwa miaka 354. Tumia kila kuzaliwa tu, mwaka wa kizungu ili uishe, kuna mwezi una siku 28, kuna mwezi una siku 29, kuna mwezi una siku 30 na kuna mwezi una siku 31. Mwaka wa Kiislamu miezi ni miwili tu, ama 29 au 30. Lazima huu uwe mkubwa kuliko huu. Waislamu, nataka nikwambieni kwa kuhitimisha khutba yangu, hivi hamjagundua ya kuwa masiku yetu hayana baraka tena? Hivi hamjagundua ya kuwa masiku yetu hayana baraka tena? Wazee wa kusherekea Happy New Year, sauti yako ya baruti ya mwaka jana unaikumbuka kichwani sasa hivi. Masiku yanakwisha kweli kweli, na hii ni katika dalili za kiyama kama alivyotuelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Musnad al-Imamu Ahmad hadithi nambari 10560. Na niishie hapo. Bwana Mtume anasema la taqumu saa, kiyama haitosimama hatta yataqaraba zaman, mpaka zama zikaribiane. Kuna ikhtilafu nyingi ya wanawachuoni, tafsiri nyingi ya wanawachuoni, lakini Bwana Mtume mwenyewe amejitosheleza kutafsiri hadithi hii. Akasema fatakunu sanatu kashahri, mwaka utakwisha kama mwezi. Kweli si kweli? Nyinyi ni mashahidi. Fatakunu sanatu kashahri, mwaka utakwisha kama mwezi. Washahru kaljumua, na mwezi utakwisha kama wiki, kama Ijumaa. Waljumuatu kalyaum, na wiki itakwisha kama siku. Walyaumu kahtiraqi saifa, na siku itakwisha kama vile moto unavyolipuka tu, wa gesi au wa kibiriti. Ijumaa iliyopita tumeswali Ijumaa, leo Ijumaa nyingine. Tuombe uhai na uzima, utakuja kushangaa Ijumaa nyingine hiyo kana kwamba haujakata wiki, umekata siku mbili au siku tatu. Dunia imekosa baraka, masiku yetu imekosa baraka, miezi yote imekosa baraka, miaka yetu imekosa baraka. Ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Tubadilike Waislamu. Hata wapokeaji wa mishahara sasa hivi hawana stress sana kama zamani. Ukipokea mwanangu sasa hivi, baada ya muda unashangaa kengele imeanza kupiga tena nyingine. Zamani unafikiria sana, mwezi mwingi. Siku hizi babu, mwezi sio mwingi, ni bandika bandua mishahara yako, na wewe ni shahidi. Waislamu, naomba niseme ya kuwa kwa kumalizia, masiku yetu ni matatu tu. Ayamuka thalatha, masiku yako ni matatu tu. Ams, jana, dhahaba walan yaud, jana yako imekwisha ondoka na haitojirudia tena, bye bye mpaka kiyama. Siku yako ya pili, al-yawm, leo, la nadri ayadum, leo yako haujui, hatujui kama itadumu. Wa ghadan, na kesho, kesho yako, la nadri aina sanakun, hatujui kesho tutakuwa wapi, pengine makaburini, pengine inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tubadilike, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuache madhambi, tuache maasi, tuache maovu, tuache uadui, tuache uhasama, tuache roho mbaya, tupendane. Dunia yenyewe ni fupi. Usiondoke duniani ili hali una watu kibao umewakera, umewaudhi, una watu kibao umewakosea. Watakwenda kuchukua haki yao siku ya Kiyama juu yako, na haki yao si chochote zaidi ya thawabu zako na mema yako.
Uliokuwa ukiyafanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi